Kufuatia hali hiyo, tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ililiagiza baraza kufanya uchaguzi wa viongozi wa baraza hilo kwa kuwapa muda wa miezi 8 kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020. Hata hivyo, baraza lilishindwa kutekeleza maagizo hayo kwa kipindi walichopewa. Ndugu wanahabari, aidha bodi iliwaongezea tena kipindi cha siku 14 kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo pia walishindwa kutekeleza maagizo hayo. Hivyo bodi kupitia kikao chake cha 46 kilichofanyika tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 ilitoa siku 40 hadi kufikia tarehe 1 Juni 2021 baraza liwe limefanya uchaguzi. Hata hivyo, ndugu wanahabari, watu hawa mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021 baraza lilishindwa kutekeleza maelekezo hayo. Huu ni uzembe tu uliofanyika, ni uzembe mubashara. Yaani watu wameamua kuchelewa miezi 8, wakachelewa wiki 2, wakachelewa tena sijui miezi mingapi. Ndio maana nikasema tufanye huu uamuzi, lakini katibu mkuu utaandaa taarifa ya watu wote wenye utekelezaji wa aina hii utauleta. Lakini sambamba na kuwaleta hao ambao tutawachukulia hayo maamuzi, nataka mlete hizi sheria na kanuni zilizopindapinda zinazowapa watu fursa kufanya fanya haya mambo namna hii kwa kasi wanaojua wewe. Sisi tupo kwenye ratiba kutekeleza ilani. Lazima ilani itekelezwe kurasa zake zote. Kama tutakuwa tunawapa muda watu hivi, wanaenda wanakaa wanarudi, alafu mwisho wa siku tunaishia kuwavunja kwa sababu kanuni sijui zimekaakaaje na sheria, zilete zote. Hapa ni mwendo V8 260 speed salama.
Mashirika haya sio ya kiserikali yana mfumo tayari, na Kongo sio chombo kipya. Mfumo upo tayari kwenye ngazi zote, ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, na wamejipanga vizuri. Kwa mwezi mmoja unatosha kabisa kufanya uchaguzi kwa ngazi zote hizo bila tatizo. Hawa hawakufanya uchaguzi sio kwa sababu ya mtandao au mfumo kutokuwepo. Bila shaka walikuwa na sababu zao zingine ambazo mimi sitaki kuwasemea, lakini mfumo upo ambao ukipewa kazi ya kufanya unaweza kufanya.